Mpendwa mtazamaji, nataka kushiriki na wewe neno la Mungu siku ya leo. Tusome na wewe maandiko matakatifu, tusikie vile Mungu anaongea na sisi, maana kinywa cha Mungu ni Biblia takatifu, ndilo neno la Mungu. Kila wakati tunaposoma Biblia, Mungu huwa anazungumza na sisi, na akishazungumza na sisi huwa anataka tuchukue hatua na kufanya yale ambayo tumesoma ndani ya Biblia. Leo tunataka kujifunza maandiko matakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 10 na mstari wa 12, ambapo neno la Mungu linasema hivi: Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako, ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kuna mambo kadha wa kadha nataka tuzingatie hapa mpendwa, katika huo mstari wa 12, mambo ambayo yanazungumzwa hapa. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana anataka nini kwako. Mara nyingi sisi kama wanadamu tuna vitu vingi tunataka kwa Mungu. Hata wewe mpendwa unayenitazama, ukiulizwa unataka nini, kuna vitu vingi utaeleza ambavyo ungetaka Mungu akufanyie ndani ya maisha. Naye Mungu kwa upande wake anaeleza vitu ambavyo angetaka pia wewe ufanye katika maisha yako, ili ya kwamba uweze kupelekana na Mungu. Jambo ambalo tumeelezwa hapa ambalo Mungu anataka, angetaka kutoka kwako, anataka Bwana, anataka umche yeye ambaye ni Mungu wako. Jambo la pili, Mungu anataka uende katika njia zake zote. Jambo la tatu, Mungu anataka umpende. La nne, umtumikie Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Haya ndio mambo ambayo Mungu angetaka kutoka kwako. Swali ni je, kwa haya ambayo tumetaja, ni lipi ambalo wewe unatekeleza? Ni lipi ambalo wewe unatimiza? Kwa sababu kulingana na maandiko haya mambo yamesemwa hapo ni yale unatakiwa ufanye. Tumeambiwa kumcha Bwana, kumpenda, kumtumikia kwa moyo wote. Ni jambo lipi ambalo wewe unaweza kusema unatekeleza? Kwa sababu hivi vitu tumetaja hapa ndivyo vitu ambavyo Mungu angetaka kuona wewe unafanya. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu. Kumwogopa Mungu ina maana ya kwamba ni kujitenga mbali na uovu na kutenda dhambi. Huko ni kumcha Mungu. Kuna mambo ambayo ungefanya, lakini kwa sababu unamuogopa Mungu hautoyafanya. Ndio Biblia inatuambia tukimpenda Mungu, kile angetaka Mungu ni tumpende, tumche, alafu tumtumikie huyo Mungu wetu. Nataka tuingie mstari wa 13 ambao unasema, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo upate uheri. Biblia inasema kuzishika amri, amri za Mungu ambazo ni 10. Wewe ambaye unanitazama na unanisikiza, ni amri zipi kwa amri 10 za Mungu ambazo wewe umeshika? Maana maandiko yanasema tunatakiwa kuzishika amri 10, si moja, si mbili na si tatu, bali zote amri 10 za Mungu. Wewe mwenyewe ukitazama ama ukijichunguza, ni amri gani za Mungu unashika ndani ya maisha yako? Kwa sababu hivi ndivyo vitu ambavyo Mungu anataka kutoka kwako. Mungu anataka uzishike amri. Je, ni zipi umeshika na ni zipi ambazo huko umeshika, ili kuanzia sasa uanze kuzishika ili upate uheri. Maana Mungu anataka mimi na wewe tuzishike amri zake. Hili ndilo jambo ambalo linampendeza Mungu sana kuliko vitu vyote ambavyo tunadhani tunafanya vinampendeza Mungu. Lazima tuishi kulingana na neno la Mungu, kuambatana na maandiko ya Mungu. Hivyo ndivyo tutakuwa Wakristo na tutakuwa warithi pamoja na Bwana Yesu Kristo. Na ukabarikiwe sana na neno la Mungu. Amen, amen and amen.